Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, kwa wadau mnaonifuatilia kila siku, nadhani mtakuwa mnanielewa nipo wapi na nini nazungumza. Hii ni nyumba ambayo niliikuta ikiwa imepigwa kozi tatu za juu. Sasa huyu mwenyewe hayupo Bongo kwanza, huyu mama. Kwa hiyo alichoniambia ni kwamba anahitaji nyumba yake ipauliwe kwa mfumo wa hidden roof. Japokuwa mfumo wa mwanzo ulikuwa haupo hivyo. Nadhani nilikuja na nikaonyesha video ikiwa hatujafanya chochote. Lakini nikaja mara ya pili nikaonyesha video tukiwa tumeweza kuweka zile kenchi. Baada ya kenchi tukajenga tofali. Umeona bwana, tofali zetu ndio hizo hapo. Baada ya kujenga tofali sasa tukaja tukaipaua, kwa maana tukafanya installation ya bati na tukapata muonekano huo hapo. Na huku nyuma maji ndipo yanapomwaga. Umeona bwana, huku nyuma maji ndio yanamwaga. Kwa hiyo jumba lote unavyoliona maji yanamwaga kule nyuma. Kwa hiyo imekuwa kwa mfumo wa hidden kabisa. Sasa kitu ambacho ningependa niwaeleweshe ama niweze kuwaeleza wadau wangu na niwape elimu ya bure tu kuhusiana na hizi nyumba. Unaweza ukaangalia utofauti. Umeona nyumba yangu hii hapa ambayo nimejenga mimi. Angalia na nyumba ile pale. Umeiona? Unaweza ukagundua utofauti wake ni nini. Utofauti ni kwamba hii nyumba ni ndefu. Sasa ukijenga nyumba ya vile, yani kwa maana ile pale, ukijenga nyumba fupi, nini kitatokea? Kitatokea bati litakuwa linavujisha kwa sababu slope inakuwa ndogo. Kwa hiyo maji yanakaa, maji yakishakaa bati litaoza, bati likishaoza maji yanaweza kuingia ndani ya mvua. Lakini hapa unavyoona, maana yake maji yanaenda kwa kasi sana kwa sababu bati lina slope ya kutosha. Yani bati lina slope kali mno. Umeona? Kwa hiyo maji hayatuami, maji hayakai. Na uzuri kila siku nasemaga ni kwamba unapotaka kujenga nyumba ya staili hii, make sure kwamba at least maji yamwage upande mmoja. Umeona bati langu hili? Ngoja tuzunguke nyuma ili uweze kunielewa vizuri ni nini nazungumza, kwa sababu wadau wangu mmekuwa ni watu ambao kila siku natamani mpate vitu vizuri. Mimi sijahusika na ujenzi wa hii nyumba. Mimi nimekuja kufanya final ya kupaua na kuibadilisha nyumba hii kuwa kwenye mfumo wa hidden. Kama mnakumbuka hapa kulikuwa kuna nguzo ambazo ni hizo hapo, mimi nikaotesha beam. Umeona bwana mwenyewe amesema kwa sasa hivi anatamani hiki akirudisha, kwa sababu hiki hakina kazi hiki kichemba, anatamani ukuta avunje, harudishe ukuta nyuma ili aweze kupata chochote kitu. Lakini kwa mimi hapa niliotesha beam alafu nikafunga, umeona bwana, nikafunga mkanda wangu nikabebesha tofali. Lengo na dhumuni ni kwamba hapa kulikuwa kuna kona, kwa hiyo kona ingenikataa, kwa hiyo ili sinikatae imebidi ni nyooshe moja kwa moja. Umeona bwana, ni vitu tu ambavyo vinataka utulivu na uweredi na umpe kazi mtu ambaye anazijua kazi. Hizi ni nguzo ambazo nilizikuta, sijui zina kazi gani kwa upande wake, lakini nilizikuta, ila kwa sasa hivi zina faida. Kwa mfano akitaka ili paa huku nyuma lisionekane kabisa, tunaweza tukamuoteshea beam, alafu tukamwaga, tukaotesha starter, tukamwaga kislabu, umeona bwana, alafu tukajenga tofali. Ina maana hata huku nyuma pia unaweza bati usione, lakini mimi kwangu sio issue kwa sababu huku ni nyuma, ni sehemu ya uani, kwa hiyo unaona kwamba mifumo yote ya huku imekaa vizuri, lakini kule mbele bati haulioni kabisa. Muonekano wa nyuma unakuwa hivi na wa mbele unakuwa vile. Kwa hiyo kwa wadau mnaotamani hizi nyumba, jengeni kwa mfumo huu. Mfumo huu hauna shida, hauna tabu. Na hapa ilipo sijafanya finishing yoyote huko juu, lakini mvua hata ipige mvua ya mawe, hii nyumba haitavuja kutokana na mifumo ambayo nimeanza nayo na nimeiweka mimi kama Mr House Decoration. Kwa hiyo wadau wangu, msioziogope hizi nyumba. Mimi Dr. Nyumba nipo, unaweza ukanicheki, namba zangu ndo hizo hapo. Una changamoto yoyote ya kuvujiwa kwenye hizi nyumba za hidden, au una nyumba yako uliitengeneza kwa mfumo ambao sio wa hidden roof, sasa labda uchumi umeyumba kidogo, unatamani uje upaue kwa mfumo wa hidden, niite nikushauri kama inawezekana, tunafanya. Umeona bwana, lengo na dhumuni upate nyumba kali, nyumba ambayo itaishi, nyumba ambayo utajenga na itakuwa ni nyumba ya ndoto yako. Kwa hiyo muonekano wetu wa mbele ndio huo hapo kama ambavyo unavyouona. Nadhani mimi hapa naweza kusema deal done, na nimemkabidhi kazi yake huyu mteja wangu. Umeona bwana, na ameenjoy sana, amefurahi, amenitumia voice, amesema amependa nyumba, amependeza, amepata alichokitaka. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.